Mwili wa Mkenya Cheruiyot Kirui aliyekuwa akikwea mlima Everest huko Nepal, ambao ndio mlima mrefu zaidi duniani, umepatikana mita chache kutoka kilele cha mlima huo, mita 8,849. Kulingana na gazeti la Himalayan Times, mwili wa Bwana Kirui ulipatikana mita chache chini ya kilele cha mlima Everest. Cheruiyot alikuwa kwenye misheni ya kuthubutu kufika kilele cha Mount Everest bila oksijeni ya ziada. Aliandamana na mwongozaji wake wa Nepal Nawang Sherpa ambaye hatima yake hadi sasa haijulikani. Cheruiyot alikuwa mfanyakazi wa benki na alikuwa amepanda hadi kilele cha mlima Kenya mara 15. Kupanda mlima Everest inahitaji uzoefu mwingi katika kupanda milima, cheti cha afya bora, vifaa na mwongozaji wa Kinepali mwenye uzoefu. Theluji na barafu kwenye mlima husababisha hatari mbaya kama vile maporomoko ya theluji na kuna misimu michache ya kupanda kutokana na hali mbaya ya hewa. Kwa urefu wa mita 8,849, kilele cha mlima Everest una takriban theluji moja ya shinikizo la hewa ambalo lipo kwenye usawa wa bahari. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasimu Wanjiru.